Ni kongamano la Chama cha Demokrasia na Maendeleo kujadili umuhimu wa katiba mpya lililoandaliwa na jumuiya za vijana wa chama hicho BAVICHA na jumuiya ya wanawake wa chama hicho BAWACHA mkoa wa Ruvuma lililofanyika katika manispaa ya Songea. Akizungumza katika kongamano hilo, mgeni rasmi ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Sugu amesema suala la katiba mpya sio suala la chama fulani. Badala yake amewataka Watanzania kuhakikisha katiba mpya inapatikana ili kujenga mwongozo imara wa kuiongoza Tanzania.
Katiba si ya viongozi, katiba si ya chama, katiba ni mkataba kati ya wananchi na watawala, wawe CCM, wawe Chadema, wawe nani watakao kuwa kwenye madaraka, ni lazima wajue kwamba katiba iliyokuwepo pale ndio mkataba kati ya wananchi na serikali iliyoko madarakani. Lakini tuipongeze dhamira ya mwenyekiti wao mpya kwa sababu angekuwa kichwa ngumu, ina maana hili swala mpaka leo tungekuwa haliwezekani. Kwa nini tunahitaji katiba mpya? Kwanza, iliyopo imepitwa na wakati, lakini pili, haikidhi mahitaji ya sasa ya taifa. Ni lazima sasa, kabla ya uchaguzi unaokuja 2025, tuwe na katiba ambayo rais akishinda, awe wa CCM awe wa Chadema, anajua kabisa kwamba nikizingua, nikitoka kwa katiba hii, nchi itanizingua, nitaenda jela. Waziri Mkuu Majaliwa kila siku analalamika, sijui halmashauri fulani, sijui mkurugenzi wa jiji atumbuliwa, sijui nani atumbuliwa. Tiba ni katiba mpya ambayo inaelekeza nchi iendeshweje. Maana kutumbua haisaidii. Twende kwenye katiba mpya, tujiwekee ile misingi namna ya uendeshaji nchi, ili waadilifu watakaa pale. Ukivunja katiba wewe ni mhaini, unapotea kweli.
Rose Mayemba ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Njombe. Amewataka baadhi ya wanachama waliohudhuria kongamano hilo kuwa mabalozi wa kufikisha ujumbe wa umuhimu wa katiba mpya kwa wananchi.
Ninyi ni mabalozi. Kwa hiyo chochote ambacho kingekuwa kinazungumzwa hapa kwa ajili ya madai ya katiba, ungekwenda kumwambia na mwingine na mwingine na mwingine, na mwisho wa siku kila mmoja angeendelea kupata elimu ambayo tunaendelea kuitoa kwa ajili ya kupata katiba mpya.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Ruvuma Aden Mayala anabainisha mikakati ya chama hicho kufikisha ujumbe wa katiba mpya kwa wananchi.
Mkakati wa chama cha kwanza sasa hivi kila kata, kila jimbo tunapeleka utaratibu wa kupeleka shule ya watu kujifunza namna ya kuijua hii katiba. Japo wengi wanaijua kwa sasa, lakini tunataka wote, jamii yote ijue, sio chama kimoja tu tujue, hapana. Tunataka kila chama kijue, kila taasisi ijue umuhimu wa kupata katiba mpya. Wakazi wa Ruvuma wanalalamika kuhusu vitu kupanda bei, wanalalamika kuhusu kuvunjiwa masoko, wanalalamika kuhusu mafuta kupanda bei, wanalalamika kuhusu mazao kushuka bei, wanalalamika kuhusu elimu kuto kuwepo, wanalalamika kuhusu kila kitu. Suluhisho pekee litakaloweza kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine, hasa kwa mkoa wa Ruvuma, mkoa ambao viwanda vya pembejeo ilitakiwa vijengwe hapa, ni jambo moja tu, lazima tupate katiba mpya. Hiyo itakuwa mwarobaini wa maisha yetu, hasa ya wakazi wa Ruvuma.
Hii ni Toka Zamani TV News Up to Date. Mimi ni Sheikhani Mzaina.